Lumen TV, mwangaza maishani mwako.
I, oh yeah, oh oh, oh oh, I, alright. Yupo, yupo, yupo anayefuta machozi yangu. Yupo, yupo, yupo anayeshinda vita vyangu, yeah. Yupo, yupo Yesu, yupo anayeshinda vita vyangu. Oh. Je, ni kitu gani kitanitenga na upendo wako Bwana wangu, yeah. Je, ni shida ama ni njaa? Je, ni adha ama ni nini kitachonitenga na pendo lako? Yupo, yupo, yupo anayefuta machozi yangu. Yupo, yupo, yupo anayefuta machozi yangu. Yupo. Ya, yupo Mungu ambaye anajua mahitaji yetu, anajua shida zetu, anajua tunayoyapitia. Huyu ni Shadrack Robert kutoka Arusha, Tanzania. Ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, namtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji. Wengi wanapenda kuniita Mr. Ashengai kutoka Arachuga. Yupo ni wimbo ambao niliutunga kutokana na janga ile ambalo lipo la coronavirus ambalo limeaffect watu wengi sana, limeaffect uchumi, lakini nikautunga wimbo kuwapa watu matumaini na kuwakumbusha ya kwamba Mungu yupo, hakuna la kumshinda Mungu, yote yanawezekana kwake amwaminie Mungu. Katika kipindi hichi cha janga kubwa ambalo limeaffect ulimwengu mzima, ya kama nchi za nje huko sehemu mbalimbali watu wamezuiliwa watakwenda makanisani, lakini hapa Tanzania tunamshukuru Mungu ya kwamba Dr. Rais wetu Magufuli anajua kabisa ya kwamba Mungu yupo, na ndio maana alisema ya kwamba jamani, nendeni makanisani, misikitini, maana tunajua ya kwamba huko ndiko tunapokutana na Mungu, maana Mungu yupo. Kiukweli tunapitia changamoto nyingi sana, especially mimi nimeshakutana na producer wengi na sponsors wengi ambao wanafanya mziki wa kidunia, secular music. Wamenishawishi sana ya kwamba yani the appearance nilionayo, muonekano wangu unafaa sana kwenda kuimba nyimbo za secular na nitamake do sana, lakini kiukweli kutoka moyoni mwangu mimi toka nimezaliwa nikiwa mdogo nilikuwa napiga ngoma kanisani. Mama ni mchungaji, baba ni mchungaji. Kwa hiyo yani kiukweli hata wanavojaribu kunishawishi yani hainiingii. Kwa sababu gani? Kwa sababu ndani yangu yuko Mungu anaishi. Kwa hiyo mara nyingi yani hata wakiniambia hivyo inakuwa tu kama vile ni story tu, kama vile tunapiga story moja mbili tatu, lakini kiukweli haijanichukua. Japo watu wengi wanasema kwamba Shadrack Robert anakuelekea huko, maana tumemuona na secular musician anapiga picha, anafanya fashion show, anafanya vitu vingi, yuko kwenye vitu vingi. Wameongea maneno mengi, nadhani mmeyasikia au hamjayasikia, lakini wameongea mengi. Lakini kiukweli ni kwamba mimi ni mwanamuziki wa nyimbo za Injili tu. Wewe mama, wewe dada, kumbuka ya kwamba Mungu yupo. Hata kama unapitia matatizo mengi, tunapitia magonjwa, tunapitia vitu mbalimbali, magonjwa ambayo hata hatuyajui yametokea sehemu gani, lakini nataka kukumbusha ya kwamba Mungu yupo. Rais wetu mwenyewe amekiri ya kwamba Mungu yupo. Nchi mbalimbali wamekiri ya kwamba Mungu yupo, na ndiyo maana niliandika wimbo wa Mungu Yupo kuwakumbusha ya kwamba kiukweli Mungu yupo, na tukimsimamia Mungu na neno lake, basi neema ya Mungu itatushukia, ataturehemu na atatuponya na magonjwa yote. Hallelujah. Ndugu wapendwa, ni ukweli kabisa ya kwamba tuna imani, imani thabiti, imani ya kung'oa milima, ya kuhamisha miti na kuiambia iende baharini. Lakini tusisahau ya kwamba Biblia inasema kwamba tiini mamlaka ambazo zimewekwa. Kwa hiyo tutii mamlaka ambazo zimewekwa, tutii mabwana afya wamesema kwamba tunao mikono, tusishike nyuso zetu. Wameongea vitu vingi, nadhani unajua, lakini nachotaka tu kukuambia ni kwamba ukweli imani ipo, lakini using'ang'anie tu imani, maana imani bila matendo pia imekufa. Kwa hiyo tutii sheria na mamlaka zilizowekwa. Tuenende kwa imani, lakini pia tuenende kwa hekima. Shadrack Robert kutoka Arusha, Tanzania. Unatazama Lumen TV. Usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele iliyoko hapo chini ili kuendelea kupata updates daily.
Lumen TV, mwangaza maishani mwako.